Unajua kama alikuwa ananiheshimu hata singetaka kufikia mambo mingi. Hii kiburi yenye ameishi kukua nayo. Hiyo ndio inafanya nasikia ni ngumu kwangu Ingekuwa unajua watu wanalea huku nje watoto.
kumsamehe.
Ningelea na ningemsomesha, lakini ile kiburi yako nayo sitawezana naye.
Hema.
Wacha aende. Wazazi wameshinda wakinipigia wakaniambia hii mambo umetoanika, unaona hata mimi bado wananilaumu.
Eti mambo imeenda kwa mtandao.
Mambo ime spread.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tumesema asante, tumemalizana na hii mambo ama yetu tumemalizana. Na nimeona kuna butterflies mingi, ni za nini kwanza before tuendelee? These butterflies are for what?
Za njaa.
Ni za njaa, ni sawa. Sasa unaongea, lakini unaishi wapi? Kwanza tupigie story kwanza, unaishi wapi?
Kwa beshte yangu.
Unasikia je ukiishi kwa beshte yako? Wacha tu atuelezee kwanza akiishi kwa beshte yake kuko aje?
Si yuko poa sana.
Ana sasa haya.
Ni vile sina otherwise.
Sasa unaona kuishi kwa beshte yako ni kuzuri ama ni kubaya?
Ni kubaya, ni ngumu. Ni ngumu.
Kwa makosa ya nani?
Makosa. Makosa ni yangu.
Makosa ni yako. So mimi nataka tuwe mwenyewe, umeona mambo imefika venye ilifika. Sijui ni kwa kupenda kwako ama si kwa kupenda kwako, mama yako ako hapa. Babaka ametoka hapa akaenda. Na amesema wao si daktari, sijui mmesema DNA. Nataka tu tuambie, wewe mwenyewe uko na mikakati gani ama umepangaje? Si ndio?
Me for me, mimi naona tu nimewaambia tu kweli, nimewaletea hadi mzai. Huyo mwenye nilisikia ni babangu, nimeonyesha. Mi kama mama unaweza nielewa. Mi naweza taka tu kurudi home. Naweza taka tu turudi home na Keila. Juu pia Keila ni kama kanateseka sana kukaa huko. Alafu unaona mi mwenyewe sina do. Ni best yangu tunategemea by food, everything, vitu kaa hizo.
Sasa unarudi home na baba yako wako. Sasa umepata na baba yako.
Sasa Mimi hiyo story ya baba.
Baba yako atakuprovidea. Eh? Baba yako atakuprovidea. Si umekuwa tu uko home kwenye ulikuwa unakaa.
Hizo siku nimeenda kwa beshte yangu haja provide anything. Hata achukuangi simu yangu. Na yeye tu mwenyewe unasikia anataka kuluka hata mtoto. Na mtoto ni wake.
Sasa wewe mlipatana wapi na yeye? Juu sasa mambo zingine unafanyanga hata wewe ni kujitakia kujiletea hiyo mambo unajiletea juu mtu mzee ulionana na yeye aje.
Mam, si
Unajua hata ingekuwa ni kijana ningekuelewa. Nika boy boy. So umekuwa mtu wa babas. Sasa maisha yenye utapitia sasa hii masomo yako. Unaona kama leo hata yuko shule. Unafurahia kukaa home?
Shule nitarudi mama, lakini sasa ningeenda aje shule? Na unaona ulinifukuza na ukaniambia nichukue mtoto. The same thing nilikuja nikachukua mtoi. Sasa mimi tunakanga kwa best yangu. Unaona
Juu nilitaka ulearn vitu unanipitisha.
Yes, sawa basi ulikuwa unataka nilani, mama nishalani.
So umesema sasa uko kwa beshte yako?
Yeah.
Uko kwa beshte yako ndio utakaa hadi wakati nitaamua, penye nitaamua. Kama utarudi ama utaenda ukiendana na baba yako venye mtaenda kwenye mtaenda kwenye mtapatana kwenye venye mlipatana hata sikuwa by the way. Venye tu mlipatana huko tu ndio utarudi mkae na yeye akulelea mtoto. Mimi sitalea mtoto tena na baba yake yako. Nimehangaika. Si unaona nimehangaika? Si nimejaribu?
Ya umejaribu tu, Lakini mama forgive tu.
Alafu. Forgive na siwezi forgive for now. Siwezi. Hiyo nayo hata ukijaribu.
Sasa the time unaniambia uni forgive me, kuongea tu kweli na Keila tunateseka.
Wacha hivyo.
Unapata ni mtu mmoja tunanini, for now sina idea, Tunaweza sema nitatafuta job.
Juu wewe ndio unanga mpango. Wewe haunanga mpango.
Mimi niko ready kurudi hadi shule nisome.
Wewe unanga mpango. Hiyo ndio shida yako. Mpango ulikosa. Uliamua mambo yako utafanyia huko kwa giza, ikuja sasa nikaiona tu wazi. Eh? Na mambo unakuja nayo hata si mambo poa. Unaona? Sasa ungekuwa shule unasoma, future yako ingekuwa mbele. Sikatai mtoto, yes atakuja, lakini sasa tabia zenye ulifanya, Mpaka huyu mtoto mnampitishia mambo angetaka kupitia kama angeulizwa, kama angekuwa anajiongea yeye mwenyewe. Wewe sasa wewe mimi sioni venye tutapelekana. Kwenye tu huko tulia tu huko. Nilishakumalizananga na wewe. Si mzee yako hapa?
Acha kusupport.
Mimi usiniambie mambo na mzee.
Acha support.
Kutoka hiyo day ulinifukuza, mzee hajai tuma anything.
Lakini wewe si Lakini wewe
Lakini si anasema alikuwa na nini?
Anajua everything.
umeongea ukweli wako, si ndio?
Eh, mimi naongea tu ukweli. Wewe ndo Lakini anajaribu kuluka box.
Mimi niko na solution. Mimi nakuanga na daktari. Huyo daktari anaweza kuja hapa aseme ukweli kabisa. Nimuita akuje kesho.
Eh, unaweza ita huyo daktari. Juu nimechoka kuzungushwa.
Sasa wewe ukijua ukweli utabenefit na nini? Ni kitu utaelewa huyu ama kitu utamwe? Basi
Ina depend na venye uamuzi itakuwa. Inaweza kuwa ni baba yake mwenye mtoto ama venye tu itakuwa uamuzi itatoka after daktari amefanya uamuzi nini DNA.
Si daktari DNA. Au madaktari wa herbalist. Unaona daktari wa it's like wanatafsiri, wanaona kila kitu. Anaona hata anaweza ona maisha yako venye iko mpaka ndani ya roho.
Huyu ako sawa.
Ni aeleze kwenye
Juu hii kuzungushwa imenichokesha, imenifikisha mwisho. Mi nimechoka. Tutashinda tukizungushwa tuzungushwa.
Na sasa mimi swali langu ni, daktari akikuja uelewane na hii mambo, wewe utaelewa huyu mtoto ama hautamuelewa?
Ndio nasema.
Kwa sababu si ni ukweli, tusifanye vitu daktari akuja, lakini pia wewe hutamuelewa.
Ita depend na venye daktari atakuwa amesema. Uamuzi wenyewe tutaona ndio tutaamua.
So daktari kama atakuja aseme ukweli, kila kitu itakubali.
Tutaamulia hapo. Nitaamua kama nitakaa na yeye ama ataenda na baba yake wakalea watoto. Juu sasa mimi laana sitaki kwangu.
Lakini pia Lakini pia wewe mimi nakulaumu, ulikuwa mbaya. Kuna hizo vitu sitaki kuongea hapa.
Unanilaumu na nini?
Labda tumalizane na Emma dakika 2 zijazo, nimrelease ndo niongee na wewe hizo vitu.
Haina shida.
Sasa Emma, wewe sasa mtoto ako kwa beshte yako. Beshte yako kuna miaka ngapi?
Eh, kwa hiyo beshte.
Kijana ama msichana?
Ni msichana.
So shule wewe hujaenda tena shule?
Sijaienda shule.
Na uko na hopes za kusoma ama hauna?
Tasoma mimi.
Utasoma. Umesikiza mama?
Ameniambia atasoma. Hata ana give up. Ame learn.
So nini kinakufunga wewe usiweze kumsamehe?
Juu bado niko na machungu. Unajua ni laana aliniletea kuzaa na baba yake.
So inafaa ifanyike nini kulingana na familia yenu?
Kimila kuna ile nini huwa inamwagwa, kuna damu humwagwa na wazee. Sasa unajua hiyo ya wazee sijui sana, but najua kwa kimila iko yenye familia itakaa chini amwage damu hiyo ni nisi isitufuate.
Hizo laana.
Eh, naweza amua nichukue mtoto nikae naye, lakini usitamtaka. Ama naweza amua waende wote,
Wakatae kabisa.
Ni wakatae wote.
Huo ndio uamuzi wako.
Juu sasa mi sielewi, siwezi kaa si babake yako uhai. Eh, wacha ale. Mi nimelea mali nimeweza.
So wewe amekwambia atalea tena mtoto ama hatalea mtoto? Mimi nimeongea na
Huyu hata haoni nyingi, yeye ameluka Evelyn.
Si unaona vile kunaendanga?
Yeye ameluka kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Isipokuwa ni hiyo kichwa ngumu yake.
Juu tu niliwaambia ukweli.
So hii kitu kinamuuma ni wewe umetuambia ukweli.
Ni juu Yeah, ni juu nimemsikia.
So ungezidi kumtetea, ungesema kitu chochote.
Ndio waishi kuweka chini ya maji.
Ndio aishi kuweka chini ya maji. So ameuma sababu ukweli imejulikana.
So anajaribu kuonyesha na mimi Mimi ndo
Wewe ndio mbaya.
Wewe ndio mbaya.
na Eh.
Sasa anataka yeye afanye nini? Yeye sasa yeye anateseka, yeye si anaendelea na maisha yake. Si wewe sasa hivi uko shule? Kwangu hawezi rudi. Kwake na yeye ndio huyo amemruka. Kunaenda aje sasa?
Kuna kitu ya kuongea labda? Kama tuko na kitu ya kuambia mamako, ambia tu, Mwambie tu last word.
Mimi naweza tu Anisamehe tu.
Mimi nikiwa hapa nimekupea dakika 2.
Nipe tu last chance.
Unaona nimekupea dakika 2. Ikifika na dakika 10 sikutaki hapa. Sikutaki hapa, ongea na mamako. Mimi niko na mama nataka kuongea na mamako. Nimestaki usikie kabisa. Sasa wewe muombe, nimesimama hapa nimekupea muda. Nakuja hapo ikiwa na 10 saa hii. Tena nakuja hapa nakuja kukurelease. Sasa jitetee ya mwisho.
Lakini mama, nafaa tu niforgive tu. Yaani turudi tu tukae tu vizuri. Turudi nikae na mtoi, alafu mimi nirudi shule.
Urudi shule, nani anakulipia shule?
Si mama ulikuwa ushalipa hii term.
Ya sasa ukisoma hii term na hiyo ingine
Hakuna shida basi kama hakuna mtu wa kunilipia shule.
Utafanya aje? Suli nikazia kichwa hapo kaniambia naweza enda kutafuta kazi. Unajua hiyo kiburi yako hata ndio imefanya hata mimi sitaki kukuona, sitaki kukusikiza. Kiburi yenye uko nayo. Uliniibisha hapo ukasema sikusaidiangi. Ukasema hata shule kuna wakati unajilipianga fee. Mtoto ni wewe unanunulianga pampers na nini. Sasa hata ulisema hapa kuniibisha.
Lakini pole kwa hizo zote.
Sasa Wewe kwenye tu huko, wewe tulia huko.
Pole.
Sasa nitulize hasira zangu.
Mahasira zenye niko nazo siwezi kukubali kwanza urudi kwangu. Ng'ang'ana na life. Wewe sasa ung'ang'ane. Kama ni hiyo kibarua utatafuta, utafute ufanye, ulee mtoto.
Sasa kibarua gani ma?
Utakosa kibarua huko nje.
Nitapata hata job.
Kazi nao huwezi pata kazi ya kuandikwa juu wewe uko underage.
Hata kibarua nani atakupea?
Utapewa. Unajua sasa huwezi ambia mtu miaka yako ati unamwambia mimi ni kamwili ni kadogo najitetea. Na still uko na mtoto. Ukienda na mtoto atahurumia ndio mtoto akupee kazi. Hata kama utapewa kazi ya kufanya ni kufagia fagia tu.
Sawa basi.
Eh.
Juu mimi nimejaribu kuomba msamaha, hutaki kunisamehe.
Lakini wewe uoni kidondo umeweka kwa roho yangu.
Mam, pole.
Na kwa familia.
Makosa hufanyika.
Na kwa familia. Wewe unaona laana yenye iko hapo wewe. Unajaribu kuangalia hiyo laana yenye uliniachia. Sasa hii hata home sasa hata siwezi face watu, ni aibu. Mpaka unasikia tu baba yako venye ananiambia mimi nimejiletea aibu. Hii aibu yote ni wewe umeniwekea. Nilikuwa nimekulea vizuri. Nilikulea vizuri, hakuna kitu ulikosa. Kuna kitu ulikosa?
Ah.
Hadi mafanki manini zote ma set books nilikuwa nakulipia.
Eh.
Nang'ang'ana ukaeua. Lakini sasa wewe uliamua tu niibishe. Kunivunja moyo na mikono.
Mama, ni mistake tu. Ile yenye tu unaambianga
Sasa umerukwa na baba yako. Pia mimi sikutaki.
Sasa nitaenda.
Sasa wewe tafuta mahali venye utafanya kitu utafanya, mimi sijui. Maisha ni yako.
Sawa basi.
Eh. Maisha ni yake.
Umemalizana na yeye?
Ah, mimi simtaki kwangu.
Mtaki kwako.
Simtaki.
Hatungemwelewa labda hakuwa na ubaya. Lakini
Siwezi muelewa. Unajua kama alikuwa ananiheshimu hata singetaka kufikia mambo mingi. Hii kiburi yenye ameishi kukua nayo. Hiyo ndio inafanya nasikia ni ngumu kwangu Ingekuwa unajua watu wanalea huku nje watoto.
kumsamehe.
Ningelea na ningemsomesha, lakini ile kiburi yako nayo sitawezana naye.
Hema. Mimi
Wacha aende.
Labda kama
Acha azunguke dunia kwanza.
Labda nitakusaidia penye ndaweza. Mama atalifanya vizuri akurudishia simu moja. So tumalize aende.
Aenda, mimi sina word ingine ya kumwambia, nimemalizana naye.
Hema. Unaenda? Kuna fare?
Zee.
Unaona fare? Unaenda hadi wapi?
Hadi bypass.
Ruiru bypass.
Yeah.
So ukitoka bypass unaenda wapi? Ama uko bypass ndo unakaa?
Huko ndo nakaa.
Ndo unakaa. Acha nikuwekee fare hapa, sawa? Sawa, ndakuwekea fare, andika namba yako hapa. Ndakuwekea fare hapa. Sawa? Ndakupigia simu tu. Ukikosa kitu utaniambia tu, nitakupea kitu, sawa?
Sawa.
Acha nikuwekee tu kitu kadogo hapo uende, in case of anything wewe nipigie tu before mambo ikuwe salama.
Sawa. Asante.
Yes, karibu. Kidogo kidogo haijakuja kwanza. Acha ikuje kwanza. Juu mimi kutumia itakuwa ngumu. Mimi ndo nilikuwa nimekuita, that's why nakupea fare, sawa? Ama imekuja? Kwangu haijaniletea kitu chochote.
Bado.
Nitakuja bado, so I will repeat. Doing the same. Shika nirudie tu, rudia tu namba. So mnakaa na mtoto kwa beshte yako. Anafanya kazi?
Eh, beshte yangu anaendanga job, saa imebidi nimeacha mtoi na neighbor. Nisingekuja na yeye.
Ungekuja na yeye. Emma.
Yeah.
Ndio jina Emma.
Yeah.
Sawa.
Asante.
Ndakupigia simu.
Sawa.
Ukisikia kupigia utanipigia. Ama mimi nikitoka tu hapa nitakupigia, sawa? Sawa. Nitakupigia simu.
Okay.
Tufanyaje? Lakini pia mimi nakublame.
Kwa nini?
Juu inasemekana mzee alienda sababu wewe ulikuwa mtu mbaya.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Sijataka hata pia mimi kuongelesha hii mambo mbele ya watu.
Ah, huyu mwanaume. Si nilikwambia venye alikuwa ananifanyia. Hataki kuprovide. Hataki kufanya chochote kama mwanaume. Kazi yake ni wanawake kwa ploti. Yeye akipata pesa yenye amepata ana spend na wanawake. Sasa mimi nikaona mimi ndio nateseka, si nimuondoke.
Sasa wewe samehe huyu msichana. Ama kulingana na mila uhafu kumsamehe.
Si tunakulazimisha. That's why nimesema aende kwanza. Ama kulingana na mila you have kumkaribisha kwa boma kwanza.
Sifai. Juu alifanya abomination. Hiyo ni kama abomination amefanya. Juu baba yake itakuwa aje? Unaona? Lazima kuna kitu, lazima wazee wakae chini. Waamue. Wazee, wale wazee. Si wazee hivi hivi, wazee wenye wanafaa waongee. Wao ndio watanipea go ahead venye nafaa Nifanye.
ufanye. Na wewe hawa watoto wengine wawili. Si ulisema kuna watoto wengine wawili kando na Emma? Umezaa na nani?
Hao watoto wawili.
Ndio nimetaka Emma atoka hapa nikuulize maswali. Umesema huyu mzee aliacha Emma akiwa 2 3 months. Sio 3 months, 3 years, I don't know. But alienda mapema. Hao watoto wawili wa mwisho. Ulipata baba mwingine wao?
Hao watoto.
Kwa sababu watu pia wanataka kujua.
Watu nilipata bwana.
Ako mnaishi na ni mtu mlikuwa ni mtu wa nje, si ndio?
Huyo naye tulipatana na yeye. After kukakaa na yeye pia tukusikizana.
Mbona usikizana na wanaume?
Kwa sababu mimi sipendi kufinyiliwa.
Tuambie tu, why are you not sikizana na
Sipendi kufinyiliwa, natakanga mimi mwenyewe nakuwa na freedom. Huyo naye si mtu wa freedom.
So unapenda tu freedom.
Huyo sasa ni mwingine, huyo ni wa violence.
Hata mimi naweza kublame wewe Esther pia.
Huyo ni wa violence.
No.
Ni mtu wa akikuja tu ni apate tu umepika kitu yako anataka. Anatoa, anazusha.
So, Uliishi na yeye mbele ya kina Emma?
Nani? Huyu.
Ama mlikuwa mnaoperatia huko?
Ah, huyo nilikuwa naendanga kwake.
Unaenda kwake. Tuseme alikuwa tu boyfriend. So tufanyaje? Mtoto atulete daktari aseme ukweli.
Daktari acha daktari aseme ukweli.
Then from there.
Then from there sasa wazee wakikaa chini, wazee ndio watasema vile kutakuwa.
Lakini si pia daktari anaweza kupea hizi dawa za laana zikose kukufuata.
Kuna kuanga na dawa?
Yeah.
Sijasikia. Si tunajua kimila yetu lazima kuchinjwe, damu imwagwe. Hiyo damu ndio inafanyanga, sijui sana about it, lakini kuna venye kuna kitu inazuia hiyo kumwagwa kwa hiyo damu.
I know very well. I know hizo vitu za laana nini, lazima mbuzi ichinjwe ama kondoo ama kuna nini. I know very well. But hii sio ku overcome kila kitu. Na mimi ndaongea nikijua kenye naongea. Emma pia una have, Eliza pia Esther, una have kukaa chini pia ujifikirie. What you are doing, is it right or not? Blame zingine labda hata zinatoka kwa upande wako. Hata wewe pia jiulize, mbona ukai na mwanaume? Labda ni laana zimekufuata kutoka huko kwenu ama kwa kina mtoto. Umenisikiza? Kuna mwingine aliniambia juzi. Pia mimi nimekuwa kwa mwingine alisema juzi. Jiulize kwa familia yenu. Ndugu yako ameoa wanagombana. We mkubwa. Jiulize kwa familia yenu kuna ndoa ama hakuna ndoa? Kuna laana ama hakuna laana? Hata labda hizi laana hazijatokana hapa. Zimetokana na huko kwenu na nyuma na nyuma. Penye mzee wako anasema kuna kaesta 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 na kaesta. Yaani hizi laana zinafuatana kutoka first person, Esther, mzee, mtoto. So you are mmezingirwa na hizo vitu. Umenisikiza? Enda ukae chini, sorora community yako, sorora penye unatoka, sorora familia, what might be wrong. So that wanasemanga ukitaka kunini kuua kumaliza hii muti. Unataka kumaliza hii muti.
Unang'oa na mizizi.
Usikuje ukate hizo branches. Ndo itashika vizuri. Mvua ikikuja itashika vizuri. Ng'oa mizizi. Hii mti sasa kung'oa mizizi na uachane na hiyo matawi. 2 hours hiyo mti haiko. Umenisikiza? Ng'oa tu hiyo, kata kata hizo mizizi vizuri na uipee 2 hours, utapata hiyo matawi ilikauka kitambo. Hiyo matawi haiko tena. Lakini ukianza kukata ti mti itakufa, haiwezi kufa. So nyinyi mnajaribu kukata mti. So try to kuangalia ndani hii familia, babu ya babu, auntie ya auntie, mama ya mama, how they stayed. Walikuwa wanakaaje? Uhusiano ulikuwa upi?
Mimi hata sijuangi.
Ndoa zilikuwa ama hazikukuwa? Hizi laana zilitoka nyuma ama zimekuja mbele?
Unajua sasa Unajua sisi tulipata watu wazima na hawezi tuambia.
Sasa
Sasa mpaka nirudi nyuma nikae chini na mzazi.
tunasema, Angalia kutoka nyuma. Stop doing these things kuanzia tu hapa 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 juu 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 juu. You are killing the generations. Na mimi nitakuja nitaita daktari atakuja hapa aseme ukweli. Kesho ni kama itawezekana utapatikana kesho, ita Emma, nikuite wewe hata msiite mzee. Daktari tu akuja aseme ukweli, awaambie everything.
So huyo daktari ako sawa?
Mimi sijui venye mtaongea. Kama unataka kujua utaongea naye. Mimi najua ako sawa. Kule mimi sioni hapa mambo mwenyewe mkikaa vizuri. You will
Hata mimi nashanga.
Lakini unajua sasa watu wataanza unasikia venye hata nani ananiambia mimi blame yenye niko nayo.
Nani?
Baba yake.
Anakuambiaje?
Sasa anasema mimi ndio niko na bad behavior.
Si amesema hivyo, wewe uko na tabia za kunini hivi na hivi.
Sasa bad behavior zinaingiliana wapi na mtoto wangu kupata mimba yake? Mimi makosa yangu ni gani?
Anasema wewe ndio ulimtuma.
Nikamtuma aje? Mimi nilijua
Kamwambia enda babako ndio hiyo gari ni yake, enda ukae kwa barabara sasa.
Huyu ni driver. Hakuna gari hawezi enda nayo. Naweza kuwa nimemark number plate zote, kwani sina kazi nyingine ya kufanya? Mimi nitashughulika venye watoto wangu watasurvive ama nitakaa nikichunguza mtu mzima. Si aliamua kwenda. Na si nimesurvive. Alitoka hapo mtoto akiwa mdogo, sasa mali amefika ni amekuwa akinini akimshughulikia, ati sasa ndio nitamwambia fuata bwanako, baba yako.
Sawa. Mimi sina ubaya. I will take this time, labda kuna kitu ya kumalizia, labda uko na kitu, kama hauna ni sawa, kama uko nayo ni sawa. Tukimalizia uko na kitu?
Mimi hakuna kitu niko nayo. Huyo daktari akikuja hapo ndio tutaamua. Juu sasa mimi kitu najua lazima tukae chini na wazee. Hiyo nini chinjwe. That is kama tuta nini tutakubalishwa. Wakituamua wao wenyewe ndio watatuambia kunaendanga hivi na hivi na hivi. Kukosangi cases kama hizo by the way. Au tu ndio watatuambia. Juu sisi tunaweza fanya uamuzi tupate hakuna kitu tumefanya.
Yeah.
Yes. So hapa lazima kukuwa na mtu akona ka knowledge kidogo ka vitu za kitambo.
Vitu za kitambo.
Ndio.
Ndio mjue mtaisha aje.
Ndio tujue venye tutaishi.
Sababu umesema huyo mtoto hawezi karibishwa kwa familia yako.
Bado hawezi. Juu hata nilipiga. Hata wazazi wameshinda wakinipigia wakaniambia hii mambo umetoanika. Unaona hata mimi bado wananilaumu.
Eti mambo imeenda kwa mtandao.
Mambo ime spread. Sasa
So mi sina mambo mengi.
Pia mzazi wangu nitataka sana kumweka.
Niko fit bro.
Pia mimi mzazi wangu nitataka sana tuongee na yeye. Nijue mambo yenye sasa hii familia inapitia, kama kuna mtu ashaikuwa na hiyo issue.
Hiyo issue, yeah.
Ama kama kuwa shosho ya shosho ya shosho.
Yeah, ndo tung'oe mizizi zote kuanzia ndani, si ndio?
alikuwa pale. Eh. Inaweza kuwa alikuwa pale. Unajua sisi tulipata generation iko. Hatujui nyuma yake venye kulikuwa.
Hamjui nyuma yake. That's why I'm telling you. Hamwezi jua nyuma kuko aje. So start uproot these things. Anyway, kawa enda ukae chini ujifikirie, but ndani ya roho yako uko ready kusamehe mama hapana? Ndani ya roho yako.
Sasa siko ready.
Sasa uko ready. We. Alikuaibisha.
Ameniibisha.
Sawa.
Sasa nashangaa kama ni karma tu, karma karma. Sasa unaona sahii yeye ame nini amerukwa. Mimi mwenyewe nimekasirika na yeye.
Mzee amemruka. Na hapo mzee amemruka na amemruka kabisa.
Amemruka.
Yeye amemruka.
Sasa hata kutaenda aje? Hapo sasa ndio unashindango utaanzia wapi na mtoto?
By the way unashindwa utaanzia wapi?
Utaanzia wapi?
Anyway, mimi sitaki tuongee sana, labda ikuwe tunaongea sana. Mimi nimefikia mwisho. Na mimi ndasema my fans, my true fan. Nyinyi mtuambie what might be the problem. Labda laana ni za familia, labda laana zimetoka hapo. Ama nikisema nilete daktari aweze kuangalia hii familia, will it be okay or not? Nyinyi wenyewe mtuelezee how it will be. Mi kama kijana yenu, at the same time baba yenu, Baba Kito. Sina lingine but tunakuanga hapa kupata elimu. Naelimishwa hapa, napata report kidogo. Najua mambo iko namna gani. Labda kuna pia mtu anapitia situation kama hii na uko pale ama ulipitia, utuambie what might be the problem, kitu kinafuatilia hii familia, si ni kweli? So hivyo si ndio tumefikia, and as Kito Smart Ke ETV tutasema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you have something, labda utukomendie tu pale kwa comment section, utuambie what they have to do na wata avoid aje, na mama ako na right ya kumsamehe kulingana na mila ama hana right ya kumsamehe kulingana na mila. So wewe utuambie tu. Kuna wewe si ni Mkikuyu? Mzee ni Mkikuyu? Msichana ni Mkikuyu? So according as the Kikuyu family, according to you Kikuyus, inakuwaje? Yeah, kulingana na Wakikuyu. Labda sisi kikwetu ni tofauti, kwa Wakikuyu tofauti, kwa Wameru, kwa Wakamba, kwa Wakale, kila kabila, Wajaluo, kila kabila iko na mambo yake. So according to these are Kikuyu, if you are Kikuyu and you know very well, comment down there utuambie what they have to do na wana have kufanya. Mimi sina lingine, nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. And if you are mtu unawatch kila siku anasemanga returning subscribers, we say thank you and we appreciate for being with us since day one up to now. Mimi sina lingine ila tupatane next time. Bye bye.